Ili tusibabishane. Zakatul fitri gharama yake ile pishi ile ni 10,000, na hizo 10,000 wewe ndio unadaiwa, lakini unadaiwa mwezi 15 katika Shawwal. Je, vipi utoe zakatul fitri leo umefika au uizuie ile pesa mpaka uje kumlipa mwenyewe ikifika mwezi 15? Sheikh Ibn Hajar anasema haisihi. Imam Ramli anasema hapana, toa zakatul fitri kwa sababu deni liko mbele huko. Tayib, na kitokea khilafu mambo kama inakuwa ni rehma. Sasa tazama vipi utafanya. Alafu imezidia ile zaka min khadimin wa manzilin yaliqani bi, iwe imezidia na mtumishi alikuwa naye, hii kama ni mtumwa wa manzili au mtumishi pengine ndio anamlipa, yaliqani bi, ambazo zina kifano na yeye. Maana kuna watu hapana budi wawe na mtumishi, na watu lazima wawe na manzil ambayo yenye kifano na yeye, sio akadhalilika. Sheria inamchunga mtu asije kadhalilika. Nambari 3 anasema lakin lau kana nafisaini, lao ilikuwa manzili nzuri sana bali mtumishi wa thamani, wa yumkinu ibdaluhuma bila iqaini bihi lazimatu zakat, na inawezekana kuzibadilisha manzili, akachukua manzili nyingine sehemu iliyokuwa sio nzuri sana kama ile alikuwa nayo mwanzo, itakuwa gharama chini, pengine nyumba kodi au nyumba zake mwenyewe atajua, ili mradi ile akafanya na ima akauza au akakodisha yeye akatoka upande wa pili, ili tu apate pesa za kutoa zaka, zakatul fitri, basi anaambiwa afanye, atabadilisha. Na mtumishi huyu, mtumwa huyu, mimi nikimuuza nitampata mtumwa mwingine wa gharama ndogo, hapa nitapata pesa, nitanunua mtumwa mwingine na pesa itabaki, nitapata kutoa zakatul fitri. Ataambiwa afanye hivyo. Ndio makusudi ya maneno haya. Na ambazo zitakuwa like na yeye, kifano na yeye, sio kujidhalilisha, itakuwa like na yeye hiyo nyumba manzili na hiyo huyo mtumwa, itakuwa imemlazimu zakatul fitri afanye hivyo, afanye mabadiliko. Tayib, fa idha lam takun fadilatan yawm al-eid wa lailatahu, ikiwa ile zakatul fitri haikuwa imezidia kuhusu milo yake ile tuliotaja mitatu katika siku ile ya Idi na usiku wake, ikiwa yeye na watu wake hao tuliwataja, ama yahitaji, imezidia na yale ambayo anahitaji yeye, min ahadi hadhihi al-umuri, kutokana na moja katika mambo matatu haya yaliyotajwa, fala zakata alayhi, itakuwa hakuna zaka kwake. Maana kama hivyo tuliotaja, mara na deni itakuwa si lazima, au chakula milo haijakamilika siku ile kwake, si lazima kutoa zakatul fitr. Aina milo imekamilika, chakula cha asubuhi anacho, cha mchana anacho, cha usiku. Kwa desturi yake anakula mara tatu, ikiwa anakula mara mbili desturi yake basi mara mbili. Kuna watu wanakula mara kawaida, hiyo ni adi, maana desturi. Sasa hakuna taklifu wala hakuna kwamba kubana matumizi, ndio desturi yake, mtu anakula mara mbili. Kuna sehemu za katika miji watu wanafanya hivyo, wanakula mara mbili tu. Nini hukumu yake? Basi wawe na milo miwili, si lazima mitatu. Sasa ikiwa anayo milo yake imekamilika atatoa, milo yake kukamilika si lazima kutoa zakatul fitr. Hiyo ndio maana yake. Na kwamba ndo hana kitu, lakini kama ana nguo zimezidia, ana nguo ndani kabatini zimejaa nguo nyingi, atambua uza nguo. Ana vyombo vingi ndani ya nyumba vimezidia, wala vina haja vyombo vyenyewe, sio kama akiuza vingine atakuwa kapungukiwa, vimezidia, tambua uza vyombo, pate pesa ununue zakatul fitr, mchele utoe. Tayib, alwajibu fiha. Sasa katika hiyo zaka nini kilichokuwa cha wajibu? Sa'un, pishi moja, pishi moja an kulli shakhsin, kila mtu mmoja atoe pishi moja. Wewe yako pishi moja, mkeo pishi moja, kama una watoto watatu, wanne, watano, sita, saba, nane, tisa, 10 hawakubaleghe, hawa wamekuwajibikia. Kila mmoja pishi moja. Mkiwa mko watu 15, pishi 15 usitoe, wala si hasara wala si jambo la kawaida. Tayib, ay arba'atu amdadin, pishi moja na kipimo cha vibaba vinne, bimudi nabii sallallahu alaihi wa sallam, kwa kipimo cha kibaba cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kibaba cha Mtume sasa hivi hakipo, Lakini imedhibitiwa ile namna kipimo chake. Wa huwa yusawi halian, ambayo inalingana hivi sasa. Kataja kilo 3 kasrobo hapa Sheikh, kilo takriban hiyo kasema. Lakini mimi binafsi yangu hivi juzi hasa ndani ya hii Ramadhani, vile vifuko vya kilo 5 vile vya basmati nimekifungua, nikazima pishi kwa Salema dawa, nikatia mchele, na mchele unao zote vipimo vinakuwa ni vya mfuto, sio vya shungi, vya mfuto. Maana mfuto vijana siku hizi sijui kwa wanajua mbwana, mfuto unatia kitu kwenye pishi au kibaba kisha unafuta, ndio kinachotakiwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam anatuambia vipi? Zin wa arjih, pima na utie nyongeza. Kwa sababu gani? Itakuwa ihtiyatan, kutoka shakani. Inawezekana katika kule kufuta kwako ukapunguza kitu, lakini ukitia pishi ya ushungi, maana ilojaa juu, ndio hiyo utakuwa umefuata sunna ya Mtume sallam aliposema zin wa arji sallallahu alaihi wasallam, pima na utie nyongeza. Sasa tukakipima hichi kibasmati kifuko hicho cha kilo 5, tukapata zimetoka kilo nini, pishi mbili tena za ushungi zilizojaa mpaka juu hizi na kuteremka chini kidogo. Kwa hivyo binafsi yangu sina wasiwasi, labda ile pishi iwe haipo katika kipimo cha sawasawa, lakini pishi inaonyesha ni ya kizamani, ipo katika kipimo cha sawasawa. Tumepata kilo 5 zile, tumepata pishi mbili safi, tena kila pishi ya ushungi. Tayib, qaidatun, nasema hii ni qaida. Kullu man talzamuhu nafaqatu ghairihi talzamuhu fitratuhu. Hii kaida imewekwa, ifahamu, ihifadhi. Kila ambaye amekulazimu wewe kumlisha, basi ujue huyo amekulazimu wewe kumtolea zakatul fitri. Kila ambaye aliyekulazimu wewe umlishe, basi hii kaida hii inasema amekulazimu wewe umtolee zakatul fitri. Wa hunaka istithnaatun, na hapo kuna vitu vingine vimevuliwa, havitoingia hapo kwenye kaida. Min hadhihi alqaida, kutokana na kaida hii. Yani vipi? Mantuqan wa mafhuman, kuna kitu mantuqan kilichotamkwa na mafhuman kitu ambacho kimetoa mafhumu watu wakafahamu ni hivi. Sasa nakwambia famantuqul ibarati, kilichotamkwa katika ibara, yakulu, inasema hivi: kullu man talzamuhu nafaqatu ghairi talzamuhu fitratuhu. Ibara imesema hivyo katika kaida, kila ambaye amekulazimu wewe kumlisha, basi amekulazimu wewe kumtolea fitri. Sasa hapa kuna vingine vimevuliwa. Sikiliza sasa. Fayustathna, basi inavuliwa min dhalika, katika hilo, zaujatul abi, mke wa baba yako, yani mama wa kambo huyo. Baba akaoa mke mwingine na baba hana uwezo, lazima wewe mlishe kama nilivyotanguliza mwanzo. Na ule mkewe pia wajibu wako wewe umlishe. Usiseme ah, huyu si mamangu, ni lazima umlishe kwa sababu mke wa babako. Lakini katika masala ya zakatul fitri wewe si lazima umtolee zakatul fitri. Unaona, imetolewa, imevuliwa hiyo. Sio kama kaida imefanya kazi bila pale. Tayib. Naam. Naam. Kwa hiyo tumefahamu hapa kwamba kila kaida imetuambia kila ambaye amekulazimu kumlisha lazima umtolee zakatul fitri, lakini kuna wengine si lazima utolee zakatul fitri, pamoja kwamba chakula chake kimekulazimu, kama huyo mke wa baba ambaye si mamako mzazi, ni mama wa kambo. Mke wa babako ni mamako, ni mama wa kambo.
Sasa huyo wewe lazima mlishe babako, kama hana uwezo kumlisha wewe mlishe babako na yule mkewe. Ikija masala zaka si lazima wewe kumtolea. Naam. Kwa hivyo imevua kaida hii hapa. Fayalzamu nafaqatuha, anasema inamlazimu kumpa chakula chake, wala yalzamu fitratuha, wala imlazimu kumpa fitri yake. Na katika masala nimeruka kidogo kuhusu mambo ya ile pishi. Pishi ndio anatakiwa mtu atoe. Sasa huna uwezo kuitoa pishi, una vibaba vitatu au nusu pishi vibaba viwili, lakini pishi na vibaba vinne. Sasa una vibaba viwili au vitatu, nini utafanya? Ndio anasema wa idha lam yaqdir ala sahi, kwa hana uwezo kutoa pishi, wa qadara ala baadhi, ana uwezo kutoa kibaba kimoja, kibaba viwili, wajaba ni wajibu afanye hivyo, lianna almaisura la yasqutu bilmasuri, kwa sababu kile chenye kupatikana kwepesi hakianguki kwa kile kutokea ule uzito uliompata mtu, lazima atoe kile kilichopata. Ndio msemo mwingine unasema ma la yudraku kulluhu la yutraku kulluhu, kile ambacho hakijapatikana chote basi hakiwachwi chote. Umepata kibaba kimoja viwili, toa, utoacha moja kwa moja kwamba usitoe zakatul fitri na utapata ujira wako. Na kuhusu kaida anasema baadhi yaquluna na katika hii kipimo cha hii pishi, wengine hapa akasema pishi nini kilo 3 kasrobo, lakini kwenye taarika anasema baadhi yaqul 3 kilowat takriban, wengine wanasema kilo 3 takriban. Anasema na hii fal afdalu al-ihtiyatu, inakuwa bora zaidi mtu kutoka shakani. Lakini mimi upande wangu nimepima, alhamdulillah, nimehakikisha kifuko kile cha kilo 5 zinatoka pishi mbili safi tena za shungi. Kwa hivyo sina wasiwasi, nikifanya nafanya kwa yakini mwenyewe, sina shaka. Na anayetaka kutoa kilo 3 kwa pishi moja atatoa, itakuwa kilichozidi fabihisabi, atapata fungu kwa Mungu, kama alivyosema Mtume sallam, zin wa arji, pima na utoe nyongeza. Naam. Alafu hiyo naam. Naam. Wakadhalika alabdu, na vile vile mtumwa, walqaribu, na jamaa wa karibu, wazaujatu, na mke, alkufar, walikuwa makafiri. Naona mtumwa na mtu jamaa yake wa karibu ambaye alikuwa ni lazima mlishe, na mke alikuwa si Muislamu. Mtu anasema inakuwaje mambo haya? Ndiyo, kama zamani vile watu wamesilimu, inaweza kwa hawa ndugu, mtu na wanawe, mtu na mkewe, mara mume amesilimu, mke hajasilimu. Kile kipindi alichokuwa kasilimu, kuna mambo yetu nikieleza itakuwa kama kuzungushana akili hapa, lakini tukisikilizana uzuri tutafahamiana. Watu walikuwa ndani ya ndoa, mume na mke si Waislamu. Tujalie aliyosilimu mwanzo ndio mwanamume, yule mkewe kipindi cha eda, mwanamke anakaa miezi mitatu, tohara tatu au miezi mitatu kwa na ada. Sasa kile kipindi cha eda ikaa kimeingilia katikati siku ya Idi, maanake naomba bado hajapambanukana naye yule mke yuko naye. Ukimalizika eda, mwanamke hakusilimu na mume huko kasilimu, basi ndoa itakuwa imefisahika, hawamo ndani ya ndoa. Moja hilo. Au mtu kamuoa mwanamke si Muislamu ahli kitabi kwa masharti. Muislamu anaweza kumuoa mwanamke ahli kitabi, awe Myahudi au Mnasara, lakini kwa masharti. Nikieleza hapa pia maelezo yatakuwa ni marefu. Ikiwa kaoa kwa njia namna hivyo, yeye lazima mtolee mkewe? Si lazima, lakini kumlisha lazima mlishe. Na watoto, huyu tunasema amesilimu, watoto hawajamfuata ndani ya Uislamu, watoto wadogo. Ingawa watoto wadogo wanakuwa shaingia, mzazi yote akisilimu watoto wanakuwa shaingia, hapa lazima watolee. Sasa pengine watoto washakuwa mkubwa, kabalagha, lakini hana uwezo, inabidi baba amtolee. Hapa mtoto huyu baba amtolee. Sasa si Muislamu, Si wajibu, lakini kumlisha lazima mlishe. Mimi nasema lazima mtolee, si lazima mtolee, lazima mlishe. Lakini zakatul fitri kwa vile si Muislamu si wajibu kwake. Kwa hivyo imevuliwa ile kaida kwamba kila alokupasa mtolee kumlisha lazima umtolee zakatul fitri. Huyu si Muislamu, kwa hivyo si lazima. Basi na mtumwa, inaweza kuwa wewe una mtumwa lakini si Muislamu, na mtu wa mtumwa wake lazima atolee zakatul fitri. Je, huyu vipi? Si lazima kumtolea, lakini kumlisha lazima umlishe. Hiyo ndio kaida imevua mambo hayo. Tayib, nafikiri kuna kifungu kingine. Hiyo ndio iliyo mantuq wa mafhumu la ibara yakulu, inasema hivi: kullu man la talzamuhu nafaqatu ghairihi la talzamuhu fitratuhu. Tusikiliza zuri na nyingine, kila yule ambaye haimlazimu yeye chakula cha mtu mwingine haimlazimu zaka yake. Ndio maana yake hiyo. Hapa kuna mambo fayustathna, huvuliwa pia min dhalika, na hilo alabdu alabiqi, mtumwa mkenge aliyetoroka,